Wanahandeni tunawaambia kwamba Chama cha Wananchi tumejipanga na tunafanya vitu vyetu kwa wakati, na ndio maana hatukutaka kusubiri mpaka dakika za mwisho tuanze kukimbizana. Ndio maana tumechukua fomu mapema ili tutulie, zijazwe, tufanye taratibu zote, tuzirudishe.
Pengine wakati wa kuja kuchukua fomu, pengine ni kuna changamoto yoyote ambayo imejitokeza kwa namna moja ama nyingine katika zoezi hili mpaka mnalifikisha leo hii?
Kwa kweli hatujakutana na changamoto yoyote na tunashukuru tumepokelewa vizuri, maelekezo tumeyapata na tumeelewa. Kwa hiyo kilichobaki ni kujaza fomu na kuzirudisha tu.
Mimi nataka nifahamu kilichokusukuma zaidi kuja kuchukua fomu.
Nimekuja kuchukua fomu kwa sababu mimi nimeishi na Handeni, ninazijua changamoto za Handeni. Handeni ndio makazi ya wazazi wangu. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo ziko muda mrefu. Na wenzetu waliopewa nafasi ya kuiongoza Handeni hawajawatendea haki wananchi. Na mimi mwenyewe nikiwepo, kwa sababu tunahangaika sana masuala mengi ikiwemo maji, ikiwemo afya, ikiwemo elimu. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa na sisi Chama cha Wananchi tushike hatamu ili tuweze kuwasaidia wananchi kwa yale ambayo wenzetu waliotangulia CCM wameshindwa.
Labda ni siasa aina gani ambazo mnakwenda kuzifanya endapo utateuliwa kwenda kugombea hilo jimbo?
Sisi siasa zetu tunatangaza sera. Tunauza sera kwa wananchi, tunawaeleza tutawafanyia nini wananchi na wananchi wanapima. Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi nilikuwa ni mbunge wa viti maalum na waliona nilifanya nini kwa kipindi kile cha miaka 5. Kwa hiyo ninarudi tu kuwakumbusha kwamba mimi nitaendelea kuwa mtetezi wao na niko tayari kuwapigania kuhakikisha zile changamoto ambazo zimewashinda wengine tunazipatia ufumbuzi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.